Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ah, siku hizi kupenda penda kumepitwa na muda. Tururururu.
Yes, mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Tuko na story mob, lakini story ambayo imenileta hapa ni kuhusiana na Ibra TZ. Hapa nakuwa nazungumzia msanii mpya kutoka Konde Boy Music Worldwide. Sasa ule mkao wa kula ambao tulikuwa tukisubiri kupata chakula kizuri kutoka kwa Ibra hatimaye umefika. Siku ya jana tarehe 8 mwezi wa 5 Ibra aliweza kuachia extended play yake, tunasema EP yenye ngoma 5, na kiukweli namna ambavyo ngoma zimekuwa za moto ndipo ambapo comment zimeweza kupatikana. Extended play yake tunasema EP ina ngoma 5, ambapo kuna ngoma inaitwa Nani, kuna ngoma inaitwa Wandoto, kuna ngoma inaitwa One Night Stand ambayo amemshirikisha Harmonize, kuna Wawa ambayo amemshirikisha Joy Boy, lakini pia kuna Subira ambayo amemshirikisha Skibi. Ni ngoma fulani ambazo kwa watu ambao wamebahatika kusikiliza, kila mmoja amekuja na maoni yake. Nikasema si mbaya tusipate tu maoni ya watu wengine, nije nipate maoni ya kwako mdau ambao umekuwa ukitufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Tuambie wewe, kwa kuweza kusikiliza ngoma zote za Ibra, una lipi la kusema, namna ambavyo unaona EP yake imepokelewa, ushindani katika soko la ushindani, unaona hizi ngoma ambazo amefanya zitaweza kumletea mafanikio makubwa, au kwa upande wako unaonaje? Hicho tu mimi nahitaji maoni. Kitu kikubwa ambacho kimeleta utofauti na kila mmoja amekuwa akisema kwamba Ibra tumpe muda tu, lakini kuna bonge la msanii hapa. Kuna comment moja niliiona hivyo, mtu anasema kwamba nyinyi afu msimchukulie Ibra poa, Ibra ni bonge la msanii. Mimi nikasema kwa nini? Akasema hivyo umesikiliza ngoma moja inaitwa Wawa, amemshirikisha Joy Boy, ile ngoma ni kali asikwambie mtu. Mimi nikasema mdau ndo ataongea, mi sijui. Alafu mi kama sinaga utambuzi mzuri sana na muziki, najikutaga kama siujui muziki sana, ila na imani wewe utakuwa unajua kwa sababu umesikiliza ngoma. Na bado hajatoa video, ila ameanza kutuachia audio, zote zimetoka 5. Ukienda katika YouTube channel yake utaweza kuzipata, lakini pia katika digital platform mbalimbali zile ngoma zote zinapatikana. Sema hii ngoma bwana ya One Night Stand, naona kila mmoja amekuwa akizungumzia huko Instagram. Hebu niambie kwa upande wako, au kwa sababu kuna mkubwa wa kazi Harmonize humo ndani ndio maana ngoma imeonekana kali sana. Miongoni mwa watu ambao wameisifia ni Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema hapana, Hamo umejua kuweza, ama umeua. Hapo anasema we Hamo, huyu Ibra umemtoa wapi? Mbona wa moto? Mimi nikasema Tanzania sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu amenyoosha mikono. Basi
Nimeumbwa na wivu, mina wivu, moyo wangu sambovu, hakuwaga mchoyo, kutwa miguru pande.
miongoni mwa watu ambao wamejitokeza kumsupport Ibra ni the African Princess Nandy, official Nandy. Yeye ameweza kumsupport Ibra na anasema Ibra ni moto kwa upande wake kwa kile ambacho amekiona. Anasema kwamba tukimpa jicho la tatu Ibra tutarajie makubwa bwana, ngoma tamu nzuri. Kwa hiyo bwana, tusubiri tu kuona mambo yakiwa mengi. Kupitia Instagram page yake ambayo anatumia The African Princess Nandy, aliandika maneno fulani hivi ya kuzidi kumpa moyo mdogo wake na kumwambia kwamba big step mdogo wangu Ibra, Mungu akuzidishie zaidi kwenye safari yako ya kimuziki. EP inapatikana kwenye digital platform zote. Konde Gang akaweka ule moto ule ni fire, akamtagi pale Harmonize. Ibra akaenda kumwambia kwamba shukrani sana dadangu, na Harmonize pia akaweza kumshukuru, kitu ambacho kimeonyesha ni namna gani ambavyo tunapaswa kusapotiana katika muziki. Na Nandy hajaishia tu kumsupport Ibra, tuliona Zuchu alipotoa ngoma alimsupport, na ukizingatia kumbe Nandy na Zuchu wanajuana kitambo. Tuna hii ndio inavyotakiwa, yani unapoona mtu amefanya kitu kizuri unampongeza. Unajua unapokuwa unampongeza mtu na kumsupport unampa moyo wa kuendelea kupambana kuliko mtu anatoa kitu alafu mnauchuna, yeye anarudi kujitathmini kwamba ina maana sijafanya vizuri, hata kama sijafanya vizuri basi mbona hajapatikana wa kunikosoa, mbona hajapatikana wa kuniambia rekebisha hapa na hapa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana namna ambavyo ameweza kumsupport. Comment pia Wema Sepetu alisema kwamba Ibra anajua sana, anauelewa muziki na ana mashairi fulani matamu. Kiukweli ukisikiliza ngoma zake kuna kitu fulani ambacho utakipata, lakini utofauti umekuja katika baadhi ya watu wanasema kwamba bado Ibra amelala. Kiukweli hili watu wataendelea kuliimba na wataendelea kulia na Harmonize. Kama anahitaji Ibra kufika mbali basi amchangamshe, achangamke. Na kuna mtu mwingine pia alinipa mawazo akaniambia, unajua Harmonize Pia amekuwa akitoa audio kali sana kama ukitazama Bedroom, lakini unakuta kwenye upande wa video anakuwa ameanguka, hatoi video zenye ubora sana. Kwa hiyo akasema hata kwenye ngoma za Ibraah ni tamu. Kwa Harmonize kama ataweza basi azingatie ubora wa video ili na Ibraah aweze kufika mbali zaidi, kwa sababu unakuta ngoma ni tamu ila video yake haihamasishi, video inakuwa ya kawaida. Kwa hiyo hili pia kwa upande wa Kondegang wanaweza wakaliangalia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wametoa ushauri kwa maono yao, wamekuwa wakitazama baadhi ya ngoma za Harmonize, unakuta ngoma zake audio ni kali, lakini ukienda kwenye upande wa video hana vile vionjo, hana utundu mwingi. Kwa hiyo inabidi Ibraah pia achangamke, aongeze manjonjo, utundu. Si unajua utundu kila sehemu unatakiwa bwana, iwe ni kwenye kupika mwenzangu unaweka kapilipili kidogo, huku unaweka kamdarasini kahiriki. Ukienda kwenye mambo yetu I say tunamfunga mwezi mtukufu waje, lakini janga la corona bado limeendelea kuathiri. Yaweza kuwa watu wanawaza corona wanashindwa kusahau kama Ibraah ametoa ngoma mpya. Wacha tuone itakuwaje. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea tukukana na YouTube channel yetu, uzidi kufahamu mengi mazuri na matamu ambayo tutakuwa tumekuwekea. Asante sana, endelea kuwa nasi.
Please don't care who you are, where you from, what you do. Never give up. Never, never give up. Never, never. Please don't care who you are, where you from, what you do. Never give up. Never, never, never give up. Never. Hey. I remember mama told me, my boy, please don't trust anybody. For the money, me too sharp. I try my best to catch up. I don't know how to mess up. Me and the hustle everywhere. Shout out to my nigga Jose Mipango. Ya Bulati Chopper, I got love for you. Jerumani jembe na mchachambo. Me a fight, I'm ready to die for you. I know life is young and I'm still on the road. I got long way to go. But until